Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana,
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Natumai utakubaliana nami kwamba kuna watu wengi ambao hawana uhusiano mwema na wakwe zao. Lakini tukisoma katika Biblia tunamuona mama ambaye ni tofauti. Mama ambaye alikuwa na uhusiano wa ajabu na mke wa mtoto wake. Na huyo mama si mwingine ila ni Naomi. Naomi alikuwa ni mwenyeji wa Bethlehemu ya Yuda. Wakati ulifika na kukawa na njaa katika nchi yao, na Naomi na mume wake na watoto wake wa kiume wawili wakaondoka wakaenda katika nchi ya Wamoabi. Wakiwa katika nchi hiyo ya Wamoabi, bwanake na watoto wake wawili walikufa. Lakini kabla ya watoto kufa, walikuwa wameoa wasichana wa Moabi. Na usije ukadhani ya kwamba Wamoabi walikuwa watu wazuri sana. Wamoabi ni watu ambao hawakuwa na historia nzuri. Ukisoma Biblia utasikia ya kwamba kuna wakati Loti alikunywa divai. Baada ya kunywa hiyo divai, alitenda kitendo kiovu, kitendo cha aibu sana. Alilala na binti wake wawili na akapata watoto nao. Mtoto ambaye alimpata na binti yake mkubwa ndiye alikuja kuwa baba ya Wamoabi. Sasa umeona Wamoabi hawakuwa na historia nzuri, na si hivyo tu, walikuwa adui wa Israeli. Hebu tusome Kumbukumbu la Torati 23 kifungu cha 3 na cha 4. Muamoni wala Mmoabi wasiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha 10 mtu wao asiingie katika mkutano wa Bwana milele. Kwa sababu hapo mlipotoka Misri hawakuwalaki na chakula wala maji njiani. Na kwa kuwa walimuajiri juu yako Balaamu mwana wa Beori kutoka Pethori iliyo Mesopotamia, aje akuapize. Wakati wana wa Israeli walipokuwa safarini wakitoka katika nchi ya utumwa ya Misri kuelekea nchi ya Kanani, walikutana na Wamoabi walipokuwa nyikani. Badala ya Wamoabi wawalaki na maji na chakula, wao waliwakataza hata kupitia nchi yao. Wana wa Israeli wakati walipokuwa katika dhiki, wakati walipouhitaji msaada wa Wamoabi sana, Wamoabi hawakuwasaidia. Lakini Naomi, badala ya kuwaona Wamoabi wakiwa adui na kuwachukia, yeye alifanya kitendo ambacho kilikuwa ni tofauti. Hebu tusome Ruthu 1 kifungu cha 16 hadi cha 18. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache nirejee nisifuatane nawe. Maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Yule ambaye ananena maneno haya ni mke wa mtoto wa Naomi, na kama nilivyosema, huyo mtoto alikuwa tayari amekwisha kufa, na kwa hivyo Ruthu alikuwa mjane. Wakati umewadia wa Naomi kurudi kwao, na anawaambia wasichana ambao walikuwa wameolewa na watoto wake warudi kwao. Lakini Ruthu anamtazama na kumwambia ya kwamba yeye hatarudi kwao, ya kwamba yeye atamfuata. Na kuna jambo la maana sana ambalo anasema. Anasema hivi, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Yaani Ruthu amemtazama Naomi na kuona ya kwamba Naomi maisha yake ni tofauti kwa sababu ya Mungu wake. Mungu ameyabadilisha maisha yake na yakawa mema. Wakati Ruthu anapomtazama Naomi, anaona Mungu wa Naomi akiangaza ndani ya Naomi. Naomi amefanya kama vile nabii Isaya anavyosema katika Isaya mlango wa 60 kifungu cha kwanza. Anasema hivi: Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Naomi anaondoka na kuangaza. Naye Ruthu anamtazama na anaona nuru ya Bwana ikiangaza ndani yake. Anaona upendo wa Bwana, anaona ukarimu wa Bwana, anauona utu wema ndani ya Naomi. Baada ya kuyaona haya yote, anamwambia Naomi ya kwamba uendako nitaenda, watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Na hakika Mungu wa Naomi alikuja kuwa Mungu wa Ruthu. Hebu tusome Ruthu mlango wa 4 kifungu cha 13 hadi cha 17. Basi Boazi akamtoa Ruthu, naye akawa mke wake, naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia akachukua mimba, naye akazaa mtoto wa kiume. Nao wale wanawake wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo hali huna wa jamaa aliye karibu. Jina lake huyu naliwe kuu katika Israeli. Naye atakurejezea uhai wako na kukuangalia katika uzee wako. Kwa maana mkweo ambaye akupenda naye anakufaa kuliko watoto 7 ndiye aliyemzaa. Basi Naomi akamtoa yule mtoto akamweka kifuani pake, akawa mlezi wake. Nao wale wanawake waliokuwa jirani zake wakampa jina wakisema, Naomi amezaliwa mwana. Wakamuita jina lake Obedi. Yeye ndiye baba yake Yese aliye baba yake Daudi. Sasa Mungu wa Naomi amekuwa Mungu wa Ruthu, na tunamuona akimuongoza Ruthu, na Ruthu anaolewa na Boazi na anamzaa Obedi ambaye alikuwa babu ya mfalme Daudi. Sasa Ruthu tunamuona akiwa katika mpango wa Mungu wa wokovu. Hebu tusome Mathayo mlango wa kwanza kifungu cha 5 na cha 6. Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu. Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi. Hapa tunasoma kuhusu ukoo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunaposoma orodha ya majina, tunaona ya kuwa jina la Ruthu liko katika orodha hii. Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, kwa Ruthu. Yaani Ruthu ametajwa. Tunamuona akiwa katika mpango wa wokovu. Ukiendelea kusoma Agano Jipya, utaona Bwana Yesu akiitwa mwana wa Daudi. Na Daudi babu yake alikuwa Obedi, Obedi mtoto wa Ruthu. Yaani Naomi akitumiwa na Roho wa Mungu anamwangazia Ruthu, na Ruthu anamfuata Mungu wa kweli. Ruthu ambaye alikuwa Moabi, ambaye alikuwa katika taifa ambalo lilikuwa na sifa baya, taifa ambalo lilikuwa na historia baya, watu ambao walikuwa maadui wa Israeli. Sasa tunamuona amebadilika na anamfuata Mungu wa Naomi. Nawe mtoto wa Mungu unastahili kufanya kama Naomi. Unatakiwa uondoke uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Unastahili kuwaangazia watu wabaya, watu ambao hawana sifa nzuri, watu ambao ni watumwa wa yule muovu Shetani. Unatakiwa uwaangazie kwa nuru ya Bwana Mungu ili wavutwe waje wamfuate Bwana Mungu. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika Mathayo mlango wa 5 kifungu cha 14 hadi cha 16. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiago, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kama Naomi, unastahili kuangaza. Ondoka uangaze, waangazie walimwengu kwa nuru ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe mtoto wa Mungu, Bwana Yesu anaishi ndani yako, na Bwana Yesu ni nuru ya dunia. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linasema katika Yohana mlango wa 8 kifungu cha 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Njia moja ambayo wavuvi wanatumia wakivua samaki ni kuvua kwa kutumia taa. Wanaenda kuvua usiku na wanabeba taa. Wakati taa inapoangaza, inawavutia samaki. Samaki wanavutwa na wanavuliwa. Nawe mtoto wa Mungu ni mvuvi, na unastahili kuangaza ili kuwavutia na kuwavuta samaki ili uweze kuwavua. Watu wanapokutazama, hebu na wamuone Bwana wetu Yesu Kristo akiwa ndani yako, akiwa anatawala ndani yako. Kunayo hadithi ya mama aliyemstaajabisha mtoto. Ulikuwa wakati wa masika, na mama mmoja alimuona mtoto akitazama ndani ya duka la viatu. Mtoto alikuwa hana viatu, na kwa sababu ya baridi alikuwa anatetemeka. Mama akaenda akamsalimia na akamuuliza, ni nini hicho ambacho unatazama kwa makini hivyo? Mtoto akamjibu, natazama viatu. Mama kusikia hivyo akamshika mkono, na huku wakiwa wanaandamana wakaingia ndani ya duka. Mama akanunua jozi ya viatu, akanunua jozi ya soksi, na akaenda akaomba maji. Alipopatiwa maji, alimuosha mtoto miguu, akampaguza kwa tauli na akamvalisha soksi na viatu. Mtoto huku akiwa amejawa na mshangao, akamtazama mama, akatabasamu, akamuuliza, wewe ni mama ya Mungu? Mtoto alikuwa amesikia ya kwamba Mungu ni mwema. Kwa hivyo, wakati alipotendewa kitendo cha wema na huyo mama, alimtazama na akadhani ya kuwa huyo mama alikuwa mama ya Mungu. Mtoto alimuona Mungu ndani ya huyo mama. Bwana Mungu aliangaza akiwa ndani ya huyo mama. Nawe mtoto wa Mungu unastahili kufanya vivyo hivyo. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Fanya kama Naomi, angaza kama Naomi, wavute watu kwa Bwana Yesu. Watu wanapokutazama, hebu na wamuone Bwana Yesu ambaye anatawala katika maisha yako. Bwana Mungu, ninakuomba umsaidie mtoto wako kuangaza na kuwavuta watu kwako.
Msaidie kuwavuta kwa maneno ya kinywa chake na hata kwa vitendo vyake.
Nitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu.
Msaidie kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako
Amina. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.
liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike